Mapenzi ya Mungu. Lakini Bishop, you know what you must do. Jambo la pili, ningependa pia kuwashukuru kama wananchi wa taifa letu la Kenya, na kuambatana na yale askofu amesema, umoja wa taifa ni jambo la muhimu sana kwetu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Munisikie vizuri, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Kwanza hapa Ukambani, Ukambani imechelewa siku nyingi. Sijui kama imechelewa ama ilicheleweshwa miaka nyingi. Na mimi nimeamua kwa vyovyote, ningesema kama ingekuwa sawa sawa, ningesema mupende msipende, safari hii hamuwezi kubaki nyuma tena. Lazima tutembee pamoja kama watu wa taifa moja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. We must move together as a nation. Na ndio sababu mbali na mambo mengi yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaeleze kama wananchi wa taifa letu, as citizens of this country that we are all proud of, ya kwamba katika ile mipango yote ambayo yanaendelea, tulikuwa na matatizo pale nyuma ya mambo ya uchumi, na mnaelewa ya kwamba uchumi ilikuwa na matatizo 2020, 2021, 2022 kwa sababu ya mambo ya COVID, mambo yale mengine, tukawa na matatizo. Lakini niliwaeleza ya kwamba tutafanya bidii na tutaomba Mungu na tutaweka mipango tuhakikishe ya kwamba tunakwamua taifa letu la Kenya na tunadhibiti uchumi wa taifa letu. Leo mnajionea wenyewe, dola ilikuwa 167, saa hizi tumeteremsha imekuja 129 na imekaa hapa hapo mwaka moja na nusu. Tulikuwa na inflation 9.6, tumeteremsha chini imekuja 4.